Sahil, kumbe bado unazunguka tu mitaani. Mi nafika mpaka nyumbani haupo. Kumbe bado tu unazunguka zunguka mitaani, si ndio?
Wow.
Hivi bwana, mbona nizunguka zunguka? Mimi sipendi bwana.
Ni wewe Sahil.
Sielewi mimi nini sasa?
Miaka mingi sana nakutafuta, kumbe ni wewe. Wow.
Mama, mimi sipendi mambo kama haya. Mimi sipendagi mambo kama haya.
Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe. Mungu. Sahil.
Unanichanganya huyu. Ah.
Nisamehe sana Sahil, naomba unisamehe Sahil.
Usinichanganye.
Sahil, kuanzia leo naomba usimtafute mama yako. Usihangaike kumtafuta mama yako, mimi mama yako namjua alipo.
Nipeleke basi huko mamangu alipo.
Nitakupeleka. Ipo siku moja tu nitakuonyesha mama yako alipo.
Sasa siku moja ndio nini? Mimi nataka unipeleke leo leo bwana. Mimi nataka nimuone mamangu na mama sala siku moja, siku moja ndio nini? Nipeleke sasa hivi.
Sahil, kinachotakiwa ni wewe unisikilize mimi. Unisikilize tu mimi, nitakuonyesha mama yako.
Sasa unaonyesha lini bwana? Mamangu umesema umemjua, nipeleke sasa hivi.
Twende nyumbani, ipo siku mimi nitakuonyesha mama yako.
Bana sisi nakuaje? Sijui watu wengine wananikera bwana. Ah. Bwana, mamangu kwani ndio yupo huko nyumbani, yuko wapi? Mamangu namjua alipo, alafu niambie. Naambia masuala sita niambia.
Weka toto. Unaona mimi ni mjinga kiasi gani? Hmm? Yaani unaniona mimi nimekaa jeshini miaka 3 katika harakati za kujifunza ukamanda. Sijawahi kupelekeshwa hata na mbu. Lakini wewe unajaribu kunipelekesha kwenye mapenzi. Shida yako ni nini?
Hapana, mbona mimi nilikuja mpaka pale, lakini wewe ndio sijakukuta.
Oh, kwa hiyo mimi sina akili. Unaona ni mtoto mdogo. Nimekaa pale zaidi ya masaa 5 nikikusubiria getini, lakini haukutokea.
Alafu mimi mwanzo nikifokewaga naogopa.
Oh. Sikujua mtoto mzuri kama wewe. Kwanza nyinyi watoto wazuri hamtaki kufokewa. Wewe mdomo, wewe mdomo, koma, koma. Sasa nina jambo moja. Ili hizi process zote zisiendelee za kutafutana tafutana mimi na wewe, naomba unipe namba yako ya simu.
No. Labda wewe ndio ungenipa ya kwako kwa sababu mimi nimekuwa msumbufu. Ili nikucheki on time au unaonaje?
Sawa, andika. 07 79 14 39 97. Nipigie sasa hivi ili nipate namba yako.
Sawa, haina shida. Lakini sasa mimi nitakucheki vipi na kati sina hata vocha?
Oh, usijali kuhusu pesa. Nitakupa hela salio. Nadhani hii itatosha. Mtoto mzuri kama wewe, naomba unipigie ili nione namba yako.
Sawa.
Nyie vijana nyie. Nyinyi njooni hapa.
Sisi.
Nyinyi hapo njooni.
Alafu wewe kamanda.
Nyie njooni hapa.
Eh?
Sogea huko.
Sogea kule.
Twende wote, alienda peke yangu.
Basi mimi ngoja niwaache.
Sawa. Basi si sawa.
Okay, bye.
Sogea hapa. Kwa hiyo nyinyi mnanitoa mimi akili, si ndio?
Hamna kamanda, hamna.
Yaani nimewasubiria masaa kibao lakini hamkuja. Mnaniona mimi zuzu, si ndio?
Kamanda, mtaka vingi na saba upata vingi msiba. Haraka haraka ina baraka.
Sikilizeni nyinyi. Mimi sijasoma shule za Kiswahili. Hizo na au sizielewi.
Kamanda, sisi hatujakuzingua. Na mpango umeenda kama tulivyoupanga.
Hey.
Ila cha ajabu tumefika mpaka eneo la tukio hatujakukuta. Mpaka mimi na udugu wangu tukaulizana au request sehemu nyingine. Tumeenda udugu wangu tujaenda.
Tumeenda. Kamanda, sisi tulikuja na mtoto usiku kwa sababu tunajua usiku ndio muda uliotulia. Yaani kimya kimya.
Kwa hiyo nyinyi hamjui kama mimi usiku wa manane huo unakuwa sio zamu yangu?
Aya. Hapo kamanda ndio ulipofeli.
Hey.
Yaani kama ulikuwa unajua kama usiku ni shift ya mtu mwingine, kwa nini hujatuambia?
Na kingine kibaya zaidi, mtoto alikuwa ameshajiandaa. Unakwambia miperfume, kavaa nguo nzuri, afu alivyokuwa mweupe. Si unamjua yule unavyomkubali mwenyewe.
Kama anaogea tu hii.
We We.
mtoto nyuma hapa. Wewe.
Na umeona alivyokuwa amekuja hadi na kachumbari yani.
Umesikia kamanda? Ila sasa hapa akijaribika kitu. Sawa. Kutokana wewe ndio uliovunja mkataba. Hatujavunja sisi mkataba.
Wewe mwenyewe.
Sisi tunaweza kurenew upya. Mteja bwana. Lazima tukuheshimu.
Sawa.
Sasa mkataba wetu tunaurenew upya. Tunakuletea mpaka ulipo.
Subiri kwanza kamanda, usongee kitu. Lakini kidogo lazima kuwe na chumbeza. Yaani hakikisha lazima tuwe na nauli ya kwenda huko tena na kurudi. Ile ishaisha.
Sasa unakuongea tena hilo. Hilo linajulikana.
Kando kidogo.
Safari hii naomba msiniangushe.
Ah, haina shida.
Kamanda, ukimwambia kitu apingi.
Apingi.
Hii hapa.
Sasa kamanda, hii moja haitoshi.
Sasa mbona moja?
Kama mkiniletea mtoto mpaka geto, nitawapa hela nyingine.
Tuletee wapi bwana, unaona?
Kamanda.
Shuka hilo shuka la kimasoni lilivyo kwanza. Watoka tugee nyingine tupate nguvu kubwa.
Nitakupeni hiyo nyingine. Lakini mnatakiwa kujua kichupa changu kimejaa.
Basi. Kamanda na wewe.
Oya. Mtu akionyesha nia mpambanaji tunampa chance.
Pana njia.
Huu fighter huyu.
Subiri kwa mbona kwa kama ni mpya kuliko ya kwangu.
Aibu utaona wewe. Sasa pa kamanda, ni jambo jepesi. Unajua hata mtu ukiwa na hela mfukoni, njaa usikii.
Unajiona mtu kwanza.
Hili jambo limeisha. Tusiandikie mati na tusiende mati, tusizunguke sana. Chawi namba. Usisahau hata moja.
Sasa nyewe vijana, hakikisheni mnanitafuta.
Sawa, haina shida.
Toka na wakati tunaharibu uchumi wa nchi.
Vijana wanaweza kazi, wanaonekana ataletea mtoto mzuri.
Wewe, subiri. Hamna kacha.
Udugu, Umeona yule binti pale dukani pale?
Naam udugu. Umeona?
Yule ndo anaopendwa na mlinzi.
Ndio maana mlinzi muda wote tunamkuta kuta naye.
Sasa hapa mimi nimepata wazo.
Ndio.
Tusizunguke zunguke sana. Tusije tukalaza damu. Huyu ndo tudili naye.
Tumsubiri atoke dukani sasa. We binti. Njoo. Anakuja kimapozi.
Watoto 2000 hao.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Anza wewe basi.
Mwambie.
Nianze mimi?
Au kumwambie?
Anza wewe.
Asije niambie. Sasa sisi issue yetu hii, yule mlinzi pale Choso unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Kwisha.
Basi jibu tushalipata. Yule mlinzi kaingia line, anakupenda. Usikatae, kwa sababu yule mlinzi ana vile vihela vyake vya mshahara vinamwasha mwasha. Unaonaje tusimlie zile hela? Ishi itakuwa baina yetu sisi hawa
Watatu.
Watatu.
Three people.
Mmeniona mimi ndo kutembea na yule mlinzi?
Aya. Anaharibu eh?
Anaharibu ndugu wangu. Maila. Yaani hii ni make deal. Baina ya three people.
Yeah.
Si unanielewa? Sisi tunahitaji ule mchongo tule hela wote pamoja.
Yaani hatujasema unatoka naye, hapana. Ila ana zile hela zake Ana kazi nazo.
zinamuwasha. Ya, hivyo tu. Umeona? Afu anavyoonekana nakupenda sana wewe. Kadogewa na mtoto mweupe mweupe nini.
Sisi hatusemi.
Hako.
Subiri nimpigie simu.
Usikie mwenyewe.
Nikasema NK Salumu nye matapeli.
waongo
Kapokea. Halo kamanda.
Hello.
Sasa kamanda, ile issue yako tumeifanya kama inavyohitajika.
We, unasema kweli?
Na hapa tunavyoongea mrembo wako tunaye hapa hapa.
We.
Kamanda, kaja kwenye mfumo.
Unaweza kumpa simu niongee naye?
Limeisha hilo, mbona swala dogo? Huyu hapa zungumza naye.
Halo.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Nimesikia vizuri kweli kuongea na wewe.
Mimi pia.
Kamanda. Using'ate bigiji sana mpaka mwishoni ukajing'ata ulimi. Sasa
Kamanda,
niambie.
Sasa kuna swala moja limebaki hapa. Mswala wako, mchongo wako tumeshauweka sawa. Ila sasa ile hela ulotupa, ile hela imeshia njiani, hela ya kurequest imeshia njiani. Sasa cha kufanya hapo, huna hela chochote tutumie hapo. Hata tufanye hela nauli kidogo. Maki hapa pochi ya lolo au mwenzangu una kitu?
Sina.
Unaona pochi ya lolo hapa kamanda.
Okay, sawa. Msijali kuhusu hela. Yaani kuhusu hela nyinyi ondoeni shaka kabisa.
Tajiri,
kauli mbiu yetu ni ile ile tu. Mtu akionyesha nia tunampa nafasi. Sawa.
Sawa.
Hilo limeisha. Si ndio? Tusaribiane kazi. Tulivyoongea vile.
ndio ufuate hivyo Hivyo.
Ukifika pale ana mambo mengi, ana sehemu zake ule ukimgusa tu hela za kodi zote anazitoa. Ukimgusa gusa vile vindevu vile, hata kama ana vindevu viwili hivyo hivyo vibibishe bibishe, shike mshike.
hivyo, Kitabu nini?
Umo umo unagusa au vipi? Limeisha swala au vipi?
Udugu.
Tusongee sana. Chora contact zake. Naam, naam. Mchongo ukikamilika unatuambia.
Sawa, lakini sasa tukubaliane. Kwa sababu nyinyi mna tabia kuwa mnaenda mnasambaza maneno sana pale chuo. Tukubaliane sasa kama maneno yanaishia hapa hapa.
Hilo limeisha hilo.
Kwisha.
Sawa eh?
Hapo mtanipigia.
Aya.
Bye. Tunaenda wote.
Tukatwendi huku.
Wewe umechanganya. Nikishatajiwa hela nachanganyikiwa. Bye.
Dadi, usiruhusu basi ya mawazo ya kutawale. Jaribu kuwa sawa basi.
Unajua ni ngumu sana Selina. Familia uliyoizoea leo hii uko mbali nayo. Mzee Mavumba alikuwa ananilea kama mtoto wake kunizaa kabisa. Alafu mimi kuna maisha ambayo nilizoea kuishi kule. Sasa hivi nimeenda kuishi maisha mengine kabisa ambayo hata sijazoea. Mzee Mavumba alinilea kama mtoto wake na kunipatia kila kitu ambacho nastahili kuwa mtoto. Eti ghafla tu inasemekana sio baba yangu. Na hii ni kama kuniweka mbali na dada yangu Belinda. Wewe unajua kiasi gani napendana na dada yangu. Tulikuwa pamoja katika kila sehemu. Tulifanya vitu kwa pamoja. Sawa, Mzee Mavumba kuna muda alikuwa niamini, lakini hakuwahi kunionyesha chuki hata siku moja. Na aliendelea kunijali na kunionyesha upendo akiamini kuwa mimi ni mtoto wake. Leo hii niko mbali na ile familia. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa changu. Nahuzunika sana kwa sababu ni familia ambayo niliizoea, nao walinipenda. Ni kitu ambacho nashindwa kuelewa nifanye nini.
Ni kweli, naelewa unavyojisikia, lakini jitahidi tu kuwa sawa, kwa sababu haiwezi kubadilisha chochote. Mzee Mavumba atabaki kuwa baba yako mlezi na Mr. Kodi ndo baba yako mzazi. Cha kuzingatia sasa hivi, weka juhudi kwenye masomo yako ili baadaye uje upate kazi, ili uweze kumfanyia Mzee Mavumba chochote kile kama shukrani kwa kukulea kama mtoto wake.
Sawa, nimekuelewa Selina. Na nitamuomba Mungu niweze kufanya hivyo. Kwa sababu Mzee Mavumba ni mtu ambaye ananilea kwa upendo sana. Natakiwa nimlipe mema kwa upendo alionionyesha.
Shikamoni.
Wewe mtoto, hebu njoo. Wewe mbona umevaa sare kama za kwetu?
Ndiyo, nasoma chuo kimoja pamoja na nyie.
Mbona sisi hatukujui?
Nyie mnijui lakini mimi nawajua. Wewe ni Derrick na wewe ni Selina. Nyie wawili mnapendana kweli? Kwa elini.
Wewe utakuwa unasomea kozi gani?
Yule sio mtoto. Watakuwa ni wale vimbilikimo wale.
Tuachane naye tuondoke.
Okay.
Mama yako amekasirika sana, hasa baada ya kugundua kwamba wewe sio mlemavu wa miguu. Hii imepelekea kuwa na ugomvi mkubwa sana baina yake na mimi. Lakini nikuombe mwanangu, endapo atakuuliza, mjibu kwa utaratibu kabisa.
Sawa, lakini mama yangu yuko wapi?
Belinda, wakati mwingine sio dhambi kukaa mbali na unaowapenda. Najua itakuwa imekuumiza sana mwanangu, lakini sikuwa na jinsi. Unajua binti yangu, awali mimi niliamini nina watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, ambaye ni wewe na Derrick. Lakini kwa bahati mbaya imekuja kugundulika kwamba Derrick sio mtoto wangu.
What?
Yes. Derrick sio mtoto wangu Belinda. Derrick ni mtoto wa Mr. Kodi. Nimewachukua na kuwapeleka kwa Mr. Kodi. Hii imeniumiza sana binti yangu, lakini sikuwa na namna. Kwa hiyo nikuombe tu binti yangu, unatakiwa kuishi mwenyewe. Wewe ni binti mkubwa sasa hivi, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na hitilafu yoyote.
Lakini mimi ni mtoto wa kike.
Nawezaje kuishi mbali na mama yangu?
Unaweza. Mimi naamini unaweza, Belinda. Kwa sababu wewe ni mtu makini sana. Alafu ni mtu ambaye uko strong. Mimi sidhani kama kunaweza kuwa na hitilafu yoyote binti yangu. Jitahidi. Kama unavyojua baba yako nina maadui wengi sana. Kwa hiyo sihitaji kuongeza maadui wengine. Ndio maana sikuhitaji vita yoyote. Nikaamua kumchukua na kumpeleka kwa baba yake.
Lakini nilimzoea sana kaka Derrick. Tumeishi tangia wadogo. Tumekuwa wote. Nawezaje kuishi peke yangu baba?
Derrick sio mtoto wa familia hii. Mali zote unazoziona hapa hazimuhusu Derrick. Derrick hana urithi kwangu. Mali zote zilizo hapa ni za kwako wewe na sio Derrick tena. Eh? Mimi naamini wewe unaweza kuishi peke yako. Jitahidi mwanangu. Unaweza. Belinda, unaweza mwanangu. Pambana.
Jicho lako Mungu Baba linitazame, njia nayoipita nisikwame. Mola wangu Mola, Mola nitetee, Mola wangu Mola, usiache nipotee.
Sahi. Hiyo nyimbo naipenda sana mjukuu wangu kuimba.
Alafu babu, eti huyu hapa kasema nisimtafute tena mamangu. Yeye anajua alipo na kuna siku atanipeleka. Mimi nimemwambia nipeleke leo leo, yeye anakataa tu, ananiambia twende nyumbani eti kuna siku nitakupeleka.
Ndivyo alivyokuambia?
Ndio, ana tabia mbaya kama nini.
Karimu.
Abe.
Hivyo ndivyo alivyomwambia Saidi?
Ndio nimemwambia.
Mama yake utampata wapi wewe?
Baba, kuna siri nzito sana kati yangu mimi na huyu Sahil. Ila tukipata wakati mzuri, naomba niongee na wewe kwanza.
Hapana.
Siri gani bana, mimi nataka wanipeleke leo leo. Ah.
Wahenga walisema haraka haraka haina baraka. Lakini inalowezekana leo lifanyike leo, isingoje kesho. Kwa sababu hatujui kama kesho tutafika.
Hapana baba, tutaongea tu wakati mwingine.
Nyanyuka tena. Nyanyuka.
Mkirudi ndo ananipeleka.
Eh, tutakupeleka.
Haya.
Haya. Niambiwe siri unataka kuniambia.
Hata sijui nianzie wapi babangu.
Waanzie wapi wakati wewe ndio uniambia baba mimi na siri? Nataka nikwambie. Niambie sasa.
Nilivyotoka kwako kwenda kujifungua, nilijifungua salama, ninamshukuru Mungu, lakini ilinibidi mimi nirudi nyumbani kwa wazazi, nikiamini kuwa baba yale yashapita na atanipokea tu kama mwanaye. Lakini haikuwa hivyo kama nilivyopanga mimi na nilivyotarajia pia. Baba alinifukuza tena. Baada ya kunifukuza tena baba, mimi niliteseka sana mtaani. Mvua yangu, jua langu, baridi yangu pia. Kilichoniuma zaidi, kuna siku mvua ilitunyeshea sana mimi na mwanangu, na nilikuwa tu kwenye mjumba mbovu. Mtoto wangu aliroa sana na alitetemeka sana kwa baridi. Nilijisikia maumivu makali moyoni baba. Nilishindwa kuvumilia. Na hapo ndipo mimi nilichukua maamuzi magumu.
Maamuzi gani uliochukua?
Nilimtupa yule mtoto,
Ulimtupa?
lakini lengo langu sikuwa namtupa ili afe. Nilimtupa ili mradi akitokea mtu msamaria mwema amsaidie mwanangu, kwa sababu mimi nilishindwa kumlea. Nisamehe sana baba, namuomba hata Mungu anisamehe. Ni kitendo ambacho mimi nakijutia sana, na huenda Mungu mimi alinilaani, na ndio maana sijapata mtoto tena mpaka sasa hivi. Mtoto wangu alikuwa ni wa kiume na alikuwa na alama sikio la kulia. Kwa kipindi chote hicho niliishi kwa kumtafuta mwanangu na sikujua ni nani alimuokota, kwa sababu nilivyorudi tu pale nilipomtupa sikumkuta, na nikaamini kwamba mtoto wangu anaishi, na angekufa basi ningekuta hata mwili wake. Na katika kufuatilia nikagundua Sahili ndo mtoto wangu, na ndio maana nilimwambia Sahili asimtafute tena mama yake.
Yaani unaniambia baba tutoke nje, kuna siri nataka kukwambia. Kumbe siri yenyewe ni ya kipumbavu, ya kijinga.
Nisamehe sana baba, naomba unisamehe, namuomba hata Mungu pia anisamehe.
Pumbavu kweli wewe. Unaweza kuniambia maneno kama hayo mimi? Unasikia hata nisaidia nini? Hata nisaidia nini? Pumbavu. Shenzi sana.
Nisamehe baba, naomba unisamehe baba. Baba, una haki ya kunifanya chochote, nipige tu, ni haki yako pia. Najua nimekosea mimi ni mkosaji baba.
Kari. Nani alikwambia kwamba mtoto anatupwa? Kuna watu wanatafuta watoto katika maisha yao hawajapata. Watu wanakwenda hospitali, wanakwenda dawa za asili, hawapati watoto. Watu wanafanywa operation, watoto hawapatikani.
Ni shetani tu kanipitia babangu.
Hamna, hamna, hamna shetani. Msimsingizie shetani bure. Upumbavu uliokuwa nao ndio kusababisha mtupe mtoto. Shetani na nini? Wewe ulikuwa na shetani, ulikuwa naye? Wewe si ulikuwa na mtoto wako, unaye mikononi, ukwenda kumtupa tu. Shetani yuko wapi? Wewe uliofanya ni ujinga na ni upumbavu mkubwa sana huo. Si nilishakwambia siri yangu mimi? Nimemuoa mama yako sikupata mtoto mpaka leo hii. Alafu unakwenda kumtupa mjukuu wangu tena wa kiume. Ah, karibu. Mungu. Haki ya Mungu, wewe hufai kabisa wewe. Wewe mtoto wewe, Mwenyezi Mungu atakulani. Na ndio sababu umeolewa kupata mtoto tena. Muogope sana Mungu. Na sidhani kama Mungu anaweza kukusamehe kwa upumbavu uliofanya. Kama babako na mamako wamekukataa kule, kwa nini usirudi huku kwangu? Kitu gani ambacho nilichokukosea mimi? Nilikunyanyasa? Nilikupiga? Ulale na njaa? Sasa kitu gani mpaka kilichofikia hatua ya kumtupa mjukuu wangu? Mbona mume wako alipokufukuza uliwahi kuja kwangu? Ulifuata nini? Ulichofuata ni kitu gani? Si ulikuja kuniambia baba mimi niachwa? Kwa nini wewe ulivyotoka kule kwa babako na mamako usingekuja hapa kwangu? Kuniambia baba mimi nisamehe, mimi nimekwenda kwa wazazi wangu lakini umenifukuza tena. Sasa uone kwamba mimi nitakukataa.
Naomba nisamehe babangu. Najuta mimi, najuta nilichokifanya baba, najuta mimi.
Mimi mwenyewe nimeumia, yananichoma katika nafsi yangu. Sipendi kitu nilichokifanya, sikipendi na wala sitokifurahia maishani mwangu yote. Ila hatuwezi tuko. Tangulia.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele, unaongoza maisha yangu wewe mama. Babu, ndio mmesema mkuli mtanipeleka eh?
Nitakupeleka mkwangu.
Haya. Sasa Basi twendeni au nikabadilishe nguo.
Hapana, utakwenda kubadilisha nguo.
Au nikabadilishe nguo twende.
Hebu nisubiri kwanza. Kaa hapo. Kaa. Tulivyotoka hapa na huyu mama huyu kaenda kunielezea kila kitu, kwamba mama yako anamfahamu alipo na wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo siku hiyo atanipeleka mimi nikamuone mama yako, na ikiwezekana kwanza nitakwenda mimi kumuona au tutakwenda wote.
Kwa nini tusiende leo leo babu?
Hapana, usiwe na haraka baba. Nadhani nimeshakufundisha mimi mvumilivu
ula mbivu.
Kumbe naelewa sana methali. Sasa usiwe na haraka hiyo. Ukiwa na haraka utaweza kufanikiwa. Na halafu zile taratibu zako zile za kutoka chuo ukatembea kumtafuta mama na kutafuta mama yako, sasa hivi zisiwepo tena. Natakiwa kutoka chuo na kuja hapa nyumbani tu. Kutoka chuo na kuja hapa nyumbani. Hiyo siku ikitimia tutaondoka na huyu mama, basi tukamjue mama yako yuko wapi.
Haya.
Sasa hivi ndio unatakiwa ukabadilishe hizo nguo.
Haya. Nabadilisha nguo. Sio na mama kamuone mamangu si mweupe.
Hiyo siku ndio utamwona mama yako, kama ni mweupe utamuona, kama ni mweusi utamuona.
Haya. Mimi nataka mamangu awe mzuri mzuri. Mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu, fanyikayo mbele yangu ima milele.
Haya matatizo yote umeyataka wewe. Ile siku namtupa palikuwa na kijiwe chini. Kwa hiyo kile kijiwe kilikaa kwenye kichwa chake hapo, na kwa vile ni mtu mchanga palibonyea hapo, ubongo wake ulicheza. Lakini hayo ni majibu ya kidaktari. Lakini mimi kama mtu mzima naelewa kwamba na mimi na njia zangu nizifanye, kwa sababu mara nyingi sana binadamu ukiwa na tatizo wanakuongezea tena tatizo jingine ili uonekane kwamba ushindwe. Sasa mimi nataka nitengenezee dawa yangu ya kiasili. Hiyo dawa itachukua muda wa siku 7. Itakapomalizika basi tutamwangalia sasa akili yake imekuwa timamu, tutamweleza hili jambo sasa kwamba bwana, wewe akili zako ni timamu na kuanzia sasa hivi mama yako ni huyu. Siku nyingi umehangaika kwa kuzungumza mama mama, mama yako ni huyu hapa, ndiyo mama yako mzazi aliyekuzaa. Kwa itakuwa hilo jambo kwetu sisi limekwisha.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na pia kuna kitu kimoja, usijaribu hata siku moja kwamba akikaa hapo unaanza kumdadisi dadisi tena. Wewe mwache tu. Akitoka chuoni akija hapa nyumbani mnaongea kama kawaida, mnacheka nini, lakini nataka zile siku mpaka zifike zile, alafu tumwangalie kwamba akili yake vipi, imeshakuwa timamu. Basi tutamweleza. Sasa hakuna kificho tena itakuwa wakati huo. Kwa hivyo tulize moyo wako na yeye mwanao naye atulize moyo wake, tuendelee na maisha mengine.
Nimekuelewa babangu.
Haya.
Mama.
Wow, mwanangu.
Jamani mama.
Nimekumisi mwanangu.
Nimekumiss pia mama. Mama, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe mwanangu.
Naendelea salama.
Upo salama kabisa?
Ndio mama. Kaka Deri.
Yes dada.
Wow. Unaendeleaje kaka?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Naendelea salama kabisa.
Kweli?
Ndio. Mama.
Vipi babako yupo?
Ndio yupo ndani.
Basi katuitie mwanangu.
Siwezi kuficha kiukweli na choma japo sina sila. Ulisema unanipenda leo natenda ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yangu inaniumiza kimwona mwenzangu. Uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazia patia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi? Si ulisema unanipenda sana. Asa kiko wapi? Inakuwaje mpaka tunakwazana? Leo ziko wapi? Ahadi zote tulizopangana. Nikukumbushe basi. Si ulisema unanipenda.
Haya, nawasikiliza.
Tumekuja kwa sababu siku ile ulivyoondoka uliondoka ukiwa na kinyongo. Kama makosa yameshatendeka na mimi ndo mkosaji mkuu, nimekubali makosa yangu. Naomba unisamehe, mimi ni mke wako na umenioa katika misingi yote ya dini. Haliwezi kubadilika kwamba mimi si mke wako kwa sababu ya kosa hili. Naomba unisamehe.
Kodi, chukua familia yako muondoke.
Lakini mzee Mavumba.
Tena wewe ndio nyamaza kabisa. Jamani, maisha yangu yana changamoto nyingi. Nendeni, nimesema. Si wewe ulisema kwamba hata usiponilipa haibadilishi kuwa Derrick ni mtoto wako? Sasa umefuata nini hapa? Mimi nimekubali kwamba kweli Derrick ni mtoto wako, nimenawa mikono. Umefuata nini? Ondokeni.
Lakini baba ungemsamehe tu.
Usiongee chochote. Haya hayakuhusu. Naomba mwende. Naomba mwende jamani. Mmefuata nini hapa? Tulishakubaliana kwamba hiyo ndio familia yako. Unakuja nayo hapa. Ya nini? Gani msiokuwa mnaelewa? Eh? Ulitaka familia, nimekupa mke pamoja na mtoto. Nini unataka tena? Roho yangu. Pumbavu kabisa. Ondokeni. Sitaki kuwaona kabisa hapa na msikanyage hapa. Na siku mkikanyaga hapa nitakata miguu yenu na panga. Pumbavu kabisa. Nenda, nenda, nenda. Wewe. Siku nyingine wakija hao hakuna kuwaruhusu kuingia ndani, sawa? Sitaki kuwaona kabisa hapa.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la lamination la lamination